Pata. Sasa hiyo kitu ikakuja ikamuaffect mentally. Tukienda court inafika point akumbuki anything, inabidi tena tunarudi tena home na hiyo trauma, bibi yake amekufa, watoto wameachishwa shule. Family friend ni cousin, ni cousin yangu from my mother's side, na babangu ndo alikuwa amemwandika kazi kama driver.
Natumai kila mtu ako freshi, pia mimi niko freshi. Namshukuru Mungu kwa pale ametoa pale amefikisha. Siku ingine tumepatana hapa kwa kesi yake Mr. Paul. Paul ni mwenye jana tulipatana, kijana yake ako Australia, alinituma nimsaidie. Si ati watu wenye wanatoka majuu ndio most of time wanga tunani, pia hapa Kenya wanga tunafanya mashughuli but ni vile wanga tu atupost. So Mr. Paul, I think wenye wamefuatilia hiyo kesi yake jana tulipatana na hiyo ilikuwa after kijana yake amenituma na akanielezea mambo mingi, but tukapata kuna venye aelezee story vizuri, so nikamrequest leo akuje na either msichana wake ndio at least tupate more information ni nini ili happen ikafika to extent where familia yake ikakuwa haiko fiti, sababu alisema shamba ilichukuliwa na alikuwa bosi wake, but leo direct ukimulika pale kuna mzee mwenyewe ako hapo na pia msichana wake ako hapo, of which sija confirm kama ni msichana wake, but waje tutajisikilia. Mzee Paul, uko aje? Msupa. Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Emily.
Emily. Na huyu ndiye mzae wako ama wewe ni nani kwake?
Ni babangu mzazi.
Mzae, uko aje? Hiyo jana nilikurequest nikakwambia leo nataka tupatane. Tuone venye utasaidika hiyo story yako yenye ulinipea na nikakurequest ukuje na msichana wako, sababu pia kijana wako tuliongea naye anaona at least umekuja na msichana wako na anaona ako na makaratasi yako.
Asante. Asante sana.
Emily, umekuwa aje?
Yes. Nimekuwa salama.
So naweza tamani utupee tu kastori tu kidogo about your journey na mzae hapa, nini yenye ili happen nikafika to extent where amekuwa kwa serikali tena ikafika place yenye hayuko kwa serikali. Nini ili happen? Sababu mzae tulijaribu kuongea ongea naye, kuna venye hakutuelezea vizuri.
Tukianza ijakuwa journey mzuri, lakini tumeng'ang'ana. Hii kesi ilianza kitambo sana. Time nye babangu alikuwa anafanya kazi kwa government and this hii cheo yake nye alikuwa anapewa ilikuwa na pesa mingi sana, so ilifika point akapata boss fulani alikuwa anafanyia kazi. Sa huyu boss time mzae alikuwa mambo ilikuwa inaenda vizuri to that time, ikafika place pesa ikaanza kupotea, kazi ikaanza ikaenda tu venye ilikuwa inaenda, but haikuwa on the safer side. Sa ikafika time wakaanza kusumbuana na huu boss wake, huu mwenye alikuwa sa the recent boss wake hiyo time. Ikafika place wakaanza kusumbuana ati story na kazi, mara mzae sijui ako na scandals mingi kuhusu story na hiyo job, na kulikuwa na alikuwa anasingizia mzae ati sijui kuna fraud ya pesa mzae alifanya kitu kama hiyo.
So hiyo ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa kitu 2000.
Okay.
So hiyo time mzae akukuwa, alikuwa na stress, kazi alikuwa analalamika kila time akikuja nyumbani anasema kazi haimpeleki vizuri. So ikafika time tukabidi tu consult tu boss wake, akasema ati kuna time mzae kampuni yake ilikuwa na losses mingi sana about story na pesa, kitu kama hiyo. Kukuja kwa ku explain akasema mzae na team fulani waliiba pesa, but sasa the main suspect alikuwa babangu sasa mzazi. Kufika hiyo time kumuuliza hiyo story ikaenda hivyo kidogo. Sasa tukarudi tena kwa huyo boss kuuliza tena juu mzae sasa ikafika point ana kazi, pesa hakuna, school fees hatulipii na tuko na watoto wengine nyuma wenye wananifuata. Hiyo time sasa mzae yani ako na stress na unajua anakuanga diabetic, sasa unajua hizo stress zinamuaffect. Ni tukarudi tena kwa huyo boss usaidizi juu sasa pia niliachishwa shule, sikuwa naenda juu ya school fees.
Hiyo time ulikuwa class what ama ulikuwa form what?
Kurudi Nilikuwa class 8 hiyo time. Sasa mimi ndo the first daughter na the big sister kwa hao watoto wengine wenye wananifuata. Ika story ya school fees nikaacha shule, mambo ikaenda, haikuwa inaenda vizuri, ikabidi tena nirudi kwa huyo boss wake Ani explain hizo issues zao vizuri ama nisaidie story na school fees. Kuna time pia ikafika tu time huyo boss akatukataa kabisa, akafukuza mzae kazi. Tukaanza tu kukaa nyumbani kitu after one month hivi siku anaenda shule. Kurudi kwa huyu boss wake. Sasa hiyo time siku anaenda shule, nilikuwa nimekaa tu, nikatumwa place fulani kwa duka kwenda kwamba usaidizi juu kuna uncle yangu fulani anafanyanga huko kazi. Kurudi kutoka huko, mi na brother yangu sasa mwenye ananifuata, mdogo wangu, kurudi tunapata shamba yetu sasa ya nyumbani imekuwa fenced, kila kitu, nyumba zimebomolewa, kila kitu imekuwa dismantled, hakuna, haikai penye mtu alikuwa anaishi. Hiyo time sikupata mzae nyumbani, hadi mamangu hakukuwa nyumbani. Sasa tukakaa, tulikuwa na brother yangu. Sasa brother yangu ni mdogo, ana look up to me, mi pia namwangalia juu sasa mi ndo mkubwa. Akaanza kulia. Nikamuuliza shida ni gani, juu mimi sasa siwezi saidia, tujapata mtu nyumbani. Mam pia yuko, dad pia yuko. Kidogo dad akarudi, nikamuuliza shida ni gani, akaniambia huyo boss wake sasa alikosa kitu ya ku hiyo story ya pesa. Sasa venye kulienda, boss wake akachukua saa shamba na akabomoa kila kitu. Me trying to find out, nikauliza mam sasa venye mama alirudi, mama akaniambia ye pia elewi hii story yote, but sasa tukisettle atakuja kushughulikia hiyo kesi. Sasa after hiyo time maisha imekuwa ngumu, imetulemea, hatuna place pa kuenda.
So Sababu I think kulikuwa lazima hiyo time pia kuna sub chief alikuwa nini nini, hiyo matter ya kukuja kubomolewa, mlikuwa msha report kwa chief ama kulienda aje? Sub chief, I think ukibomolewa lazima sub chief akuwa hapo.
Eh, the elders walikuwa au akina sub chief, hadi tulikuwa tunaishi kwa chief hiyo time. After sasa kesi ikakuja ikakuwa ngumu, sasa hakuna mwenye anaweza katusaidia juu najua pia hatuna pesa, hatuwezi push hiyo story ikaenda juu. Juu sasa hiyo time mama ana kazi, dad ndio hizi kesi zake zinamwandama, tumeachwa shule, hatuna place pa kustay juu kumefensiwa shamba yetu na pia kumebomolewa nyumba. Hatukuwa na place pa kuenda, tukaenda tukaanza kuishi kwa chief.
Sasa niulize swali na pole kwa kuuliza, sababu I think hiyo time ulikuwa kama ulikuwa class 8, ulikuwa I think ulikuwa unaelewa kila kitu yenye inaendelea. Wewe kulingana na wewe, before ikuje ifike tu hiyo scenario where kuna mtu amekuja kubomoa, mara mzae anawekelewa mambo na pesa, wewe ukiangalia ni kweli mzae alikuwa involved na hiyo kesi ya wizi?
Siko sure juu pia mimi si hiyo time nilikuwa mdogo. Unajua hiyo time mzae alikuwa na pesa, mi I thought ni maybe ni salary ama tu ni ile soft life tunaishi juu ilikuwa maisha ya kawaida, ni tumeishi maisha tujaiteseka before. So vile hizi vitu zili happen, ilikuja tu kama ilikuwa abrupt, ili tu ambush. Hatujai kuwa in such maisha hadi tunakosa place pa kuishi, cha kukula, hadi tunaachishwa shule juu story ya school fees.
So mzae,
Ndio niko.
Msichana wako hapa at least amenielezea nikashika vitu kadhaa. So we ulisema kwa hiyo kesi hiyo yenye uliwekelewa mambo na uliiba pesa, Hakuna pesa uliiba?
Hiyo pesa. Hakuna pesa niliiba mbele ya Mwenyezi Mungu. Niliwekelea tu. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu sikuiba hata hela peke yake, hapana. Sikuiba pesa.
Hiyo kesi ni ngumu. Haya, hiyo nini nayo umebeba hapo?
Hizi ni documents tumeshinda tukizunguka nao kwa courts, tumeenda different courts but hatujapata usaidizi. So unaelewa tu in this country kama una connection na stori za pesa, hakuna venye utafaulu. Tumezunguka, tumehangaika, tumeteseka tukitafuta tu justice ya huyo ya mzae na hiyo story ya bosi yake, at least itakuja siku moja kusettle. Juu tumepush kesi to an extent, madhe alipush kesi ikakuja ika happen hiyo time tumeacha shule, madhe akapush kesi hadi sijui aliuawa ama kuli happen aje, juu si tulikuwa tuko matanga tunasikia ati mama amekufa. Sasa shosh mwenye tulikuwa tunaishi na yeye anatuambia ati ni story mama alikuwa mgonjwa, mara story unasikia heart attack, sijui kesi ilimstress ikaenda hivyo. Hizi ni documents tumeshinda tukizunguka nao different courts na sasa tujapata usaidizi. Na sasa huyu mzee ni huyu boss ni ule mwenye tukienda kwa court na yeye anashinda akihongana, ana bribe watu wa court au ma advocates nini nini, kesi na inarudi side yake. Sasa unajua sasa inalemea mzae na sisi hatuna any bado hatuna usaidizi, hatuna uwezo wa kupush hii kesi sasa.
Sasa inakuwa vigumu sana saidia kwetu.
So mzae,
Niko.
Hii kesi unasema hakuna place yoyote?
Hakuna.
Uko 100%, hakuna pahali uli nini?
Kila pahali tulitembea kwa kila koti ni Kenya mzima. Hakuna mahali tukokosa kwenda.
Mingi.
Tunahitaji usaidizi.
Kwani kuna zenye umewahi jaribu kuchoma? Naona zingine hapa ziko na moto. Emily, kuna zingine umewahi jaribu kuchoma?
Yes. Papers ni mingi, hizo documents nye tumezunguka nazo ni mingi. Sasa singeweza beba zote. Hii ni at least tulikuwa tuna push, wanatupea hopes, tena tunaenda kwa koti ingine, wanatupea hopes as if tunataka ku win the case ama to find justice kuirudi kwa babangu. Inakuja tena ina backfire tena, tunarudi tena tunapelekwa koti ingine, mambo iko successful. Sasa tumeshinda tukizungusha documents ni mingi, hadi zingine nilijaribu kuchoma juu tulikuwa tumechoka, hatuna usaidizi, hatuwezi fund hizo story na court juu mambo ni mingi, tukipeleka tunashinda tukizungushwa, na mzae ana usaidizi yoyote, ana uwezo sahii.
So mnaweza tamani kusaidiwa kivipi?
Tunaweza tamani kusaidiwa, what we want is just justice. Juu mimi niko very sure hakuna venye babangu angeiba hizo pesa zote yenye anasema.
Ni pesa ngapi yenye ilikuwa inasemekana ameiba, by the way? Ndio ikafika to extent where shamba inakuja kwenda.
The last time na remember hiyo time mzae alikuwa amekuja na hiyo kesi nyumbani ati kuhusu story na pesa kuibiwa. Alikuwa anasema ati ameekelewa ameiba 500,000, na kitu ya kushangaza ni hiyo time ilipata kama one month ago tulikuwa tumeshafukuzwa school fees, tumeshinda tukikaa nyumbani, hatukuwa tumekula siku 2, na unajua tu maisha ya hiyo tu maisha ya kuteseka, alafu kunatokea kesi ati mzae ameiba pesa na ni hiyo ni pesa mingi sana. 500,000 ingekuwa ashanunua hadi shamba ingine, kukawa na development ni hadi tungeuliza hii pesa si ile yenye ana earn yenye tunaweza sema ati imekuja hadi imekuwa pesa mingi, anafanya hizo shughuli zote. Mi nilishangaa sana kusikia ati na hiyo pesa yote ameiba. 500,000 mtu anaweza fanyia, si anaweza fanyia development kubwa sana.
Yeah, 500 hiyo ni pesa mingi sana. Hiyo nao si pesa kidogo. So pesa yenye ilisemekana iliibiwa ni hiyo 500. Na niulize, 500 na shamba ilikuwa ulisema mzae shamba ni 10 acres.
Eh,
Kwani shamba hiyo time ilikuwa inatoka pesa ngapi hiyo yenye ilisemekana hiyo 500 imekuwa wakuje kuchota shamba lako?
Shamba langu ilikuwa kwa karibu na barabara na wakati huo walikuwa wanauza 30K.
Zenye ziko karibu na barabara.
Ilikuwa karibu na barabara. Sasa hiyo shamba ndio huyo jamaa alikuja akachukua hiyo shamba,
Akachukua shamba.
Akachukua hiyo shamba. Hata nyumba zetu akaja akapomoa. Haya, mama ya watoto pia wakamali
Na niulize before tufike hapo kwa mama. Kama shamba yenye ilikuwa karibu na barabara ilikuwa 30K na umesema pesa yenye ulikuwa umepewa, umesema ilikuwa ngapi? 500.
500.
Itakuwaje alikuja akachukua shamba yote? Sababu ukifanya hesabu ya 30K na shamba yako ilikuwa 10 acres, hiyo inamaanisha hiyo ilikuwa 300K.
Yeah. Sasa pia nilikuwa na ng'ombe na kondoo na mbuzi. Sasa ng'ombe 40.
Hizo ng'ombe huyu jamaa alikuja akachukua zote na mbuzi zangu.
Da. Kwani huyu jamaa alikuwa roho mbaya aje? Amechukua shamba tena ng'ombe, unasema ulikuwa na ng'ombe 40.
40 na mbuzi.
Mbuzi nachukua tu kila kitu bila hata kubakisha anything.
Kila kitu. Tukabaki hivyo bila kitu chochote.
Wa?
Tulibaki tu kwa hewa kabisa bila kitu chochote. Sasa hapo tukawa tuwezi kabisa, tukawa na mawazo tutafanya maana gani, watoto tutawalea kwa njia gani, kwa ajili ya hakuna chochote, hata chakula tukawa maskini kabisa.
Emily,
Yes.
hiyo kesi yote ikifanyika we ulikuwa wapi?
Nilikuwa bado primary, nilikuwa class 8. Hii kesi yote ikianza. But sasa hiyo time ikafika saa ikafika tumefika mwisho na hii kesi juu tumehangaika, mamangu pia amepass juu ya hii story ya kesi. Sasa mi kurudi kwa shosha ananiambia ati sijui mama alikufa juu ya ugonjwa. Juu hiyo time tulikuwa wadogo, hatukuwa tunaelewa anything venye kulienda. Nilisikia alikuwa anapush story ya kesi sana. Kugrow hiyo kesi ikaenda ikakuja ikapotea kitu after 2 years, ikienda 2 to 3 years ndo tukasikia tena mzae tena anatakikana koti. Babangu kunielezea kila kitu. Sasa unajua alikuwa na hiyo trauma, bibi yake amekufa, watoto wameachishwa shule, hatuna place pa kwenda, bado tunaishi kwa chief. Hatuna chakula, tuna survive tu na hizi chakula msaada, maybe ni kukosa, saa zingine ni kupata. Sasa hiyo kitu ikakuja ikamuaffect mentally. Tukienda court inafika point akumbuki anything, inabidi tena tunarudi tena home siku ya mentioning day, tena tunarudi siku ingine. Ikifika hapo tena mzae hawezi peana clear juu unajua saa hiyo kitu imemuaffect mentally. Ilifika hadi point akaingia depression. Na unajua sasa tulikuwa tunashughulikiwa na shosh peke yake, mzae hajielewi, mara kidogo kidogo napata ni mgonjwa. Sasa tumezunguka hizi court sana, tumeenda different courts, hatupati usaidizi bado. Na unajua saa hali ya mzae pia ilikuwa ina worsen to an extent. Sasa tukapewa kitu sijui niite break ya kitu one year, sasa ndio arudi tena mentally stable, ndio tena kesi tuanze kupusha fresh. Na hiyo time tulikuwa mimi na siblings wangu wenye wananifuata, au pia hawako sawa, sijui nini ili happen, mi hata sielewi chenye ili happen. Venye tulikuwa tuna grow hivyo, wenye tuko sawa kwa familia ni mimi na brother yangu peke yake. No, sisi at least tuko na hiyo energy ya kusukuma hii kesi hadi mzae apate justice. So maisha imeshinda ikitulemea, mzae shosh, miaka zinasonga, haezi fanya kazi, tunashinda. Hiyo time tuliacha shule, hatukuwa endelea na shule kabisa juu hatuna usaidizi yoyote. Chief hawezi katusaidia hizo story na bursary juu maybe term moja tumeenda, ile term ingine itabidi tukose mpaka mwaka ishe. Sa mambo imekuwa mingi, story imekuwa mingi, mzae pia hajiwezi, hatuna usaidizi yoyote hata kutoka kwa familia.
Na niulize, nikiangalia kwa hizi makaratasi kuna yenye naona inasemekana anapaswa kulipa 600K. 600K ilikuwa ya nini? Sababu mzae nasikia akisema mambo na 500K ndio pesa yenye anajua.
Sasa hiyo 600K ni ile pesa nye ilifika hiyo time. Sasa tukirudi kwa koti, ili happen nye mzae alitumwa na boss wake kuenda kupeleka, boss wake alimtuma ati aenda apeleke hiyo pesa kwa bank, na alienda na driver, of which hiyo driver ni family friend, hata si family friend, ni cousin yangu from my mother's side, na babangu ndo alikuwa amemwandika kazi kama driver kwa hiyo kampuni.
Oh, sasa babako ndiye alikuwa amemweka kazi.
Eh, babangu ndo alikuwa ameandika huyo cousin yangu na walikuwa very close, ile yenye sasa hakuna story ya betrayal kitu yoyote. Sasa ika happen day moja ati akatumwa na boss babangu akatumwa na boss wake kwenda kuweka hizo pesa kwa bank. Si babangu akatoka na huyo driver tu anaenda kuweka pesa kwa bank. Kidogo boss akampigia ati asiweke hiyo pesa, ye mwenyewe ndo ataenda kuweka kwa bank. Babangu akarudisha hizo pesa, which hadi driver alikuwa witness. Wakarudisha hiyo pesa. Sasa the next day boss kukuja kuulizia pesa yenyewe, ati pesa imepotea. Na hiyo time ilikuwa kama yani job yake haikukuwa stable, ilikuwa maybe analipwa hii mwezi, next month alipwi, kitu kama hiyo. Sasa pesa ikakuja, tukasikia ati pesa imepotea tena. Sasa kuuliza Uliza mzae, anasema yeye pesa alirudisha penye alikuwa ameambiwa aweke juu boss wake ndiye alikuwa anaenda kupeleka hiyo pesa kwa bank. Ikakuja saa hiyo ndo hiyo kesi ikaanza kunini. Saa boss wake akamwambia, akamvuta kazi, akamwambia enda atafute hiyo pesa akuja refund, arefund hiyo do. Hiyo pesa nayo ilikuwa mingi babangu naye anasema ati hiyo pesa yeye hajui penye ilienda juu yeye alirudisha pesa penye aliambiwa aweke.
Mzae, ni ukweli pesa ulipewa uende ukaweka kwa bank na bosi yako akakwambia urudishe tena?
Iko Eh, pesa ilipewa. Sasa pesa akasema nirudishe kwa tena. Na hizo pesa
So, bosi wako alikwambia urudishe afanye nini?
Aende aweke.
Oh, so alikupea pesa na ilikuwa ngapi?
Eh, Ilikuwa elfu
Ilikuwa ngapi pesa?
Ilikuwa 500,000.
500,000.
Eh.
Na kwa nini ana demand ulipe 600K? Alisema issue ni gani ya kulipa hiyo pesa?
Hiyo pesa ilikuwa anasema hiyo pesa yani ilikuwa sitende tu kwake mwenyewe aende aniweke aweke hizo pesa. Baadaye hizo pesa Ndere akachukua hizo Akachukua hizo pesa aniweke hiyo pesa.
Pesa.
Sasa Ndere
Nauliza ilikuwa 500K. Kwa nini inasemekana ilikuwa 600K?
Eh, hizo pesa kufuatana na upande wa shamba. Eh, upande wa shamba. Eh, nifanya ilikuwa 600 sasa upande wa shamba.
So nyinyi mkifanya hesabu Emily, mkifanya hesabu ya shamba na hizo ng'ombe mnasema zilikuwa 40, mbuzi, kondoo. We ukiangalia huyo mzee after imesemekana your dad ameiba, unaona aliwafanyia haki ama hakufanya haki kuchukua hiyo nini mpaka ng'ombe?
Hapana, si alichukua vitu mingi sana juu ilikuwa ng'ombe, shamba, na ukiapproximate hizi vitu zote zinakuja kupita hiyo pesa yote, ukiadd up zinakuja kushinda pesa yenyewe wanasema mzae aliiba. Sasa unaona hiyo pia wanatunyanyasa, si ati mzae, kama hata ingekuwa yes mzae ameiba, wangechukua tu the exact amount, si ati wanapitisha to an extent wanachukua kila kitu hadi nyumba zinabomolewa.
Hata walikata hata miti zote.
Oh, mlikuwa na miti bado?
Eh, zote walikata.
Wow, guys, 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 guys. Huyu mzee I think ana demand justice, na sababu msichana yake ako hapa na pia brother yake alikuwa ameniongelesha. I think tutachill kidogo. Daktari kuna pale alikuwa amekimbia, but in a few atakuwa hapa, so wacha daktari akuja hapa atuweke wazi. Najua inaweza kuwa mzee, tujue kama mzee ni ukweli aliiba pesa ama hakuiba pesa, na tujue pia ni kwa nini ilifika to extent where kama alikuwa na dere, kwa nini dere ilifika akamsaliti, na inasemekana ni kazini yake na yeye ndiye alikuwa amemweka kazi.
sio kuiba.
Huyo kazini yako ako wapi?
Yangu mwenye babangu alimwandika kazi kama driver, ilikuja kuna place fulani walienda business meeting. Sasa on their way back akapata accident na hapo ndiye alikufa, na kesi hakukuwa bado hatuko bado tumemaliza hii kesi.
Alipata accident huko Kisumu, ajali. Eh.
So guys, I think it's so hard man to believe, but wacha daktari akuja hapa atuweke wazi, sababu jamaa mwenye aliniambia babake anataka justice, I think tushamsikiza na sitaki ati tufuatilie sijui huko tumetoka hapa tuende sijui wapi. Wacha daktari akuje afike hapa atuelezee kinagaubaga, tujue huyu mzee ni kweli hiyo kazi yenye alikuwa na nini, hiyo pesa ni kuiba aliiba, ama kuna mchezo ilifanyika ndio mtu fulani ya benefit pamoja na kuchukua shamba yake, ama nini ili happen. So wacha tungojee daktari kidogo, alafu kuja tuone venye mambo itakuwa. For now, bye bye.